Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu tena tuendelee na tafakari juu ya masimulizi ya tokeo la mama yetu Bikira Maria kule Fatima, na leo tupo katika tokeo la tatu. Katika tokeo hili Mama Bikira Maria aliwatokea watoto kwa mara ya tatu mbele ya umati mkubwa zaidi ya watu waliohudhuria. Ni katika tokeo hili ndipo watoto wataoneshwa siri ya kwanza kati ya zile siri kuu tatu za Fatima. Habari za matokeo ya mama yule mzuri kwa watoto zilizidi kuenea. Wapo waliosadiki na wapo waliozipinga, wakiwaona watoto wale kuwa ni wazushi tu. Habari kwamba watoto wale walielekezwa waende tena kule shimo la Iria tarehe 13 Julai zilisambaa sana. Siku hiyo eneo la tukio lilikuwa na watu wengi sana. Watoto walipofika hapo walikuta tayari watu walikwisha kufurika na walikuwa wakisali rozari. Muda mfupi baada ya watoto kufika, ukatokea tena ule mwanga mithili ya radi. Watoto wakamwona yule mama juu ya mti ule ule ambaye hawakuwa wamemtambua bado kuwa yeye ni nani. Lusia akamuuliza tena mama, "Mama, unataka nini?" Mama akawajibu, "Nataka mfike hapa tena tarehe 13 ya mwezi ujao, yaani mwezi wa 8. Endeleeni kusali rozari kila siku kwa heshima ya mama yenu wa rozari, kwa kusudi la kupata amani duniani ili vita vimalizike, kwa sababu hakuna mwingine awezaye kuwasaidia ila yeye tu." Lusia akamwomba yule mama ajitambulishe kwao, na pia akamwomba afanye muujiza kusudi watu wasadiki kuwa wametokewa kweli. Mama akamjibu, "Ninyi endeleeni tu kufika hapa kila mwezi. Katika mwezi Oktoba nitawaambieni mimi ni nani na pia ninachotaka kwenu ni kipi. Halafu mwezi huo huo nitafanya ishara itakayoonekana kwa watu wote kusudi wasadiki." Lusia aliendelea kufanya maombi kadhaa na mama akazidi kuwasisitizia kuwa watu wasali rozari waweze kupewa neema hizo. Mama akaongezea kusema tena maneno haya: "Jitoleeni nafsi zenu sadaka kwa ajili ya wakosefu, na semeni mara nyingi sana sala ifuatayo wakati ule mnapotolea sadaka. E Yesu, najitolea kwako kwa ajili ya kukuonesha mapendo na kwa ajili ya uongofu wa wakosefu na kwa ajili ya malipizi ya dhambi zinazotendwa dhidi ya moyo safi wa Maria." Hii ni sala ya kujiweka wakfu kwa Yesu mpole. Mama Bikira Maria anawaweka wakfu watoto wote watatu kwa Kristo Bwana na mfalme wao mkuu, akitambua kuwa ufalme wa kidunia ulikuwa ukiwachukia kwa kuwa wao hawakuwa wa dunia hii. Siri ya kwanza. Mpendwa mtazamaji, baadaye katika nyakati zijazo kutakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya ufafanuzi wa hizi siri na kuzielezea. Hapa nitasema kidogo tu kwa sababu ni tukio ambalo limetokea katika tokeo hili. Baada ya mama yule kuwaambia watoto wajitolee nafsi zao kwa ajili ya wakosefu na kuwafundisha ile sala, alifumbua mikono yake kama alivyofanya miezi miwili iliyotangulia. Tofauti ni kuwa wakati huo mionzi ilipenya ndani ya ardhi, watoto wakaona kwa macho yao jambo ambalo Ndilo lilikuwa siri ya kwanza kati ya zile siri tatu za Fatima. Siri hii iliwatisha mno. Hofu kuu ikawapata na hata umati wote wa watu ukawashuhudia waziwazi. Ikumbuke kwamba wakati mama anatokea, watoto hawakuwa peke yao, walikuwa na kundi kubwa la watu wengi waliokwenda pale kushuhudia, lakini wao hawakumuona, ni watoto pekee ndio waliomuona. Watoto walitetemeka kwa hofu kuu, na Lusia anasema baadaye watu walimweleza kuwa alilia kwa sauti ya kutisha na hofu. Kile walichokiona kiliwatisha mno watoto, hivyo wakamtazama mama katika hali ya kumwomba msaada. Mama naye akawatazama kwa wema uliochanganyika na uchungu, kisha akasema, sasa mmeona moto wa milele ambamo roho za wakosefu maskini ndimo huenda. Kusudi wakosefu waokolewe, Mungu anataka patengenezwe duniani ibada ya moyo wangu safi. Iwapo haya niwaambiayo yatatimizwa, roho nyingi zitaokolewa, tena itakuwapo amani duniani, vita itakwisha. Lakini ikiwa watu hawatakoma kumkosea Mungu, vita mbaya zaidi kuliko hii itatokea wakati wa utawala wa Papa Pio wa 11. Mtakapoona usiku unaangazika kwa mwanga usiojulikana, fahamuni kwamba hiyo ndiyo ishara kuwa mnayopewa na Mungu kwamba yu karibu kuiadhibu dunia kwa sababu ya maovu yanayotendwa. Kutakuwa na vita na njaa, na kanisa litadhulumiwa na Baba Mtakatifu atateseka. Kwa kuyakomesha maafa hayo, nitakuja kutaka Urusi itolewe kwa moyo wangu safi na ipokelewe komunio ya malipizi Jumamosi ya kwanza ya kila mwezi. Kama maombi yangu yatatimizwa, Urusi itaongoka na itakuwa amani. La sivyo, Urusi itaeneza nguvu zake katika dunia nzima, ikisababisha vita kila mahali na mateso kwa kanisa. Watu wema watafia dini na Baba Mtakatifu atapata mateso mengi. Mataifa mengi yatafutika kwenye uso wa nchi. Baba Mtakatifu ataitolea nchi ya Urusi kwangu, itaongoka, ndipo kitapatikana kipindi cha amani duniani. Nchini Ureno nguzo ya imani itakuwa salama daima. Msimwambie neno hili mtu yeyote yule. Fransisko ndiyo yeye anayeweza kumwambia. Tena mnaposali rozari, baada ya kila fumbo mtasema maneno haya: E Yesu wangu, utusamehe dhambi zetu, tuepushe na moto wa milele, peleka roho zote mbinguni, hasa zile zilizo katika hatari kubwa. Kukawa kimya kwa kitambo kifupi, kisha Lusia akamuuliza endapo kama mama alitaka kitu chochote kutoka kwake. Mama akajibu, hapana, kwa leo sihitaji kitu chochote kingine kutoka kwako. Kisha wakamshuhudia mama akipaa juu hadi kutoweka upeo wa macho yao. Jambo la kushangaza ni kuwa familia ya Lusia, serikali na raia na vyombo vya habari walipinga vikali habari za kutokea kwa Bikira Maria. Habari za kutokea kwa mama zilisambaa sana na kufika hadi maeneo ya mbali. Pia ilielezwa kuwa mama alikuwa amewapa watoto siri maalumu. Sio watu wote walioamini habari hizi za watoto kutokewa na mama yule mzuri. Hata familia ya Lusia haikumwamini kabisa. Mama yake alimuita muongo na akamtaka akanushe taarifa hizo. Lusia alibaki imara licha ya ukweli kuwa kuna wakati alipata kishawishi kuwa labda anayotokea si mama bali ni roho fulani. Upande wa serikalini nako kulikuwepo mzozo mkubwa sana. Mkuu wa wilaya alitaka watoto wampe siri walizoambiwa na mama, na akawakataza watoto wasirudi tena Kule eneo la tukio. Ilivyozidi kukaribia ndivyo kadiri tarehe ya tukio ilivyozidi kukaribia ndivyo mkuu wa wilaya alivyozidisha vitisho kwa watoto. Wakati mmoja alitoa amri kwamba watoto waende ofisini kwake kuhojiwa. Wazazi wa Francis na Hyasinta walikataa watoto wao kwenda huko kwa kuwa ni wadogo na ilikuwa safari ya umbali mrefu na hakukuwepo usafiri wa gari wala treni. Badala yake baba yao akasema angeenda kwa niaba yao, lakini wazazi wa Lusia walishangaza watu kwa kusema binti yao aende mwenyewe na ikijulikana amesema uongo aadhibiwe vikali. Basi mtoto Lusia alianza safari hiyo ndefu na ya mateso kwa kutumia punda, ikiwa ndiyo mara yake ya kwanza, huku njiani akianguka mara kadhaa. Huko nyuma Francis na Hyasinta walikuwa na huzuni kali, kwani walihofu labda Lusia atakwenda kuuawa. Lusia alifika na kuhojiwa. Kwanza mkuu wa wilaya alijifanya kuwa mpole, akimwahidi zawadi ili atoe siri na pia asiende tena eneo la tukio. Lusia aligundua huo ujanja na hivyo akabaki imara pasipo kutetereka. Hapo ndipo vitisho vilifuata ili kumshinikiza. Hata katika vitisho hivyo bado Lusia hakubabaika kamwe, kwani Mama Bikira Maria alikwisha kumwandaa kuwa tayari kufa na pia alikwisha ahidiwa kuwa ataingia mbinguni, hivyo hawezi tena kubabaishwa na vitisho vya kidunia. Mkuu wa wilaya alikasirika akamfukuza arudi kwao. Siku ya miadi kati ya watoto na mama zilikaribia sana. Watu kutoka pande mbalimbali walianza kuwasili Fatima, wengi wakitaka wawepo eneo hilo mama atakapotokea. Wengine walikuwa wakiwatafuta watoto wawape maombi yao ili kumpelekea mama. Eneo la tukio lilikuwa ni shamba la familia ya Lusia ambapo walilima mazao ya chakula kama vile njegere. Wingi wa watu uliharibu sana mazao shambani. Nyumbani kwa Lusia wakawa wanamkejeli kwa kumwambia huyo mama akija amletee na chakula. Lusia akavumilia yote. Serikali nayo haikukata tamaa katika kujaribu kuwarubuni watoto wale watoe siri. Pia magazeti yasiyolipenda kanisa yalisambaza propaganda kuwa kile kilichotosemwa kuwa ni kutokea kwa mama ulikuwa ni uongo. Wengine walisema kuwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya padri kujipatia fedha. Inaonekana paroko wa hapo aliamini na alikuwa bega kwa bega na watoto hao. Watu walitumia kila mbinu ili mradi tu walijitahidi kupotosha kilichokuwa kinatokea. Ndivyo hata siku hizi wengi wanapokosea kwa kutumia nguvu kubwa sana ili kupambana dhidi ya ukweli, na mara zote huishia kuadhirika tu. Watu hao hawakujua kuwa walikuwa wanapambana na nguvu wasioijua. Huo ndio mwisho wa simulizi la tokeo la tatu. Wakati unaokuja tutaangalia simulizi la tokeo la nne. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima.